Wakati ambapo mimi niko KMC, tumefunga Yanga kama mara mbili mara tatu, na mimi to be honest ni
Ulikuwa na uko KMC lakini uko na kadi ya Yanga mfukoni.
Umenielewa pointi yangu niliposema kwamba unapokuwa mfanyakazi wa Yanga lazima uwe mwanachama, kwamba kuwa mtendaji mkuu KMC na kuja kuwa meneja Yanga ni vitu viwili tofauti kutokana na ukubwa wa klabu.
Na unataka nielewe sasa vizuri.
Lakini pia
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba mapenzi ya Simba na Yanga yanawezekana yule ambaye ana mapenzi ya hizi timu kubwa, inawezekana akiwa kwenye uongozi kwa sababu ya mapenzi yake, anawezekana akawa na kadi mfukoni na kaendelea kuendesha hiyo taasisi, lakini ambayo inatakiwa awe fair.
hapana,
Wakati kwa KMC inawezekana ofa ingetoka ya Simba, bwana njoo uwe meneja wa Simba, ingewezekana pia ungeenda huko, na kama ilivyo kwa Yanga.
kama wakati huo ingetokea ofa ambayo ingetoka upande wa pili kwangu mimi labda kwa wakati.
Karibu sana, hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Siku zote tunakwambia hapa ndipo ambapo kuna uchimbuzi wa taarifa ambazo pengine ulikuwa uzifahamu. Karibu sana, mimi naitwa Lugano Israel na hapa niko na mazungumzo na meneja wa Yanga Harrison. Tutakuwa nafahamu kuhusiana, ni moja kati ya viongozi ambao pia katika ligi yetu ya Tanzania ameshaikuongoza pia KMC. Kwa tuna vitu vingi vya kuzungumza. Walter Harrison ameshaikuwa pia CEO au katibu wa KMC kwa kipindi hichi, nadhani nafasi ya CEO tutaweza kuzungumza naye mengi sana kuweza kufahamu yale ambayo yanamhusu yeye kama meneja wa timu ya Yanga. Meneja ni nini? Kuna vitu gani humo ndani? Changamoto gani ambazo anazipitia? Tutaweza kufahamu hivyo. Mambo vipi Harrison?
Salama kabisa, mambo vipi Lugano?
Safi, nakwaje?
Namshukuru Mungu tuko vizuri. Siku nyingine ambayo inatukutanisha kwa ajili ya kufahamu vitu tofauti ambavyo viko kwenye eneo hili ambalo sisi tunalifanyia kazi.
Kwanza hongera sana kwa kazi nzuri, nzuri, na najua ni kazi nzito kuendesha wananchi, si mchezo.
Sio kazi rahisi. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutupa uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yetu na uwezo pia wa kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Na baada sasa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na ushukuru uongozi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha kwamba tuna mchanganyiko mzuri wa hichi ambacho sasa hivi kinaleta furaha kwa wananchi.
Kuna mtu anatamani kumfahamu Walter Harrison. Tulibahatika baadhi ya watu, mimi nikiwepo, kumfahamu Harrison akiwa ni CEO wa KMC. Ndipo ambapo historia ya kumfahamu Walter Harrison ilipokuwa imeanzia. Twende kwa Harrison, katoka wapi Harrison? Ni nani Harrison huko huko chini huko? Kuna shule ambazo pengine umezisoma huko, kuna watu ambao umesoma nao na vitu kama hivyo.
Mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida ambayo ni familia ya wapenzi wa football. Mimi inspiration hii au hichi ninachokifanya kwa sasa hivi nimekipata kutoka kwa mzee wangu. So yeye ndo amekuwa chachu ya mimi kuweza kupenda hichi ninachokifanya na hadi kufika hapa nilipo kwa sasa hivi. So passion yangu mimi na football imeanza tangu mimi nikiwa mdogo. So yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuniinspire mimi kufanya hichi ambacho nakifanya sasa hivi, kwa maana ya kuwa kwenye industry ya football. So baada ya masomo yangu, kumaliza masomo yangu, nilitamani kufanya kazi kwenye football, lakini masomo yangu yalinifanya niwe away kidogo na football. Lakini no, mimi nili specialize kwenye, nimesoma Bachelor of Arts with Education chuo cha Mtakatifu Agustino pale Mwanza.
Ni masomo gani hayo ambayo ulisomea?
So baada ya hapo nikapangiwa majukumu. So professionally mimi ni mwalimu. So baada ya hapo nikaenda kutekeleza majukumu ambayo nilipangiwa, lakini ilifika wakati ambao nilikuwa nahitaji kukimbiza ndoto zangu, that's why nikaamua kushift. So nilianza kufanya kazi Azam TV kama sports producer, lakini pia nikawa kama sports analyst.
Na safari yangu ndipo ilipoanzia kwa kiasi kikubwa. Nilipata platform nzuri sana kwa Azam TV, nawashukuru. Ile ni sehemu ambayo mimi imenijenga na kunitengeneza na kufika hapa nilipo. So platform kubwa niliipata nikiwa Azam TV, then baada ya hapo nilipata nafasi sasa ya kwenda kuwa kiongozi KMC baada ya uongozi wa KMC kuona na potential ya kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji. So nimespend almost 4 seasons nikiwa na KMC. Baada ya hapo ndio nimekuja Yanga. So hiyo ndio safari yangu kwa ufupi ya kutoka nilikotoka mpaka hapa nilipo.
Kutoka kwa mwalimu professional na baadaye kuingia kwenye kuwa kiongozi wa mpira wa miguu, hasa umeelezea kwamba ulitoka pale Azam ndio ukaitwa KMC. Ilikupa ugumu kiasi gani, na ile unapigiwa pengine simu au mikutano mnakutana kwa ajili ya kwenda kuwa CEO wa KMC, ugumu ulikuwa uko wapi?
Hakukuwa na ugumu kwa sababu tayari ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. So kwangu mimi haikuwa ngumu, ila ilikuwa tu ni kuona jinsi gani ambavyo unaweza sasa kuji adjust kwenda kwenye mazingira mapya, kitu ambacho nilikuwa tayari kuweza ku take hiyo risk. So haikuwa ngumu kwa upande wangu, na kikubwa ambacho nilikuwa nafanya ni kuona jinsi gani ambavyo sasa ninaweza nikajiendeleza kuhakikisha kwamba na fit kwenye kazi, majukumu mapya ambayo nimeenda kuyapata, na kwangu mimi haikuwa ngumu. Nimefanya course za administration, lakini nimefanya pia course za coaching. So on the process huko kote kupata course za coaching, kupata course za administration ziliweza kunifanya nikaweza kuhimili majukumu ambayo nilipewa na kwa uwezo ambao tuliweza kuyafanya, na naamini kwa watu ambao wanaiona KMC kwa sasa hivi wanafurahi kuona jinsi gani ambavyo imekuwa ni club ambayo ni changa, lakini imeweza kupiga hatua kubwa sana, na hayo yote tuliweza kuyapioneer wakati KMC imepanda daraja msimu wa 2018 mpaka sasa hivi imeweza kumaintain nafasi yake ya kuwa kwenye league, lakini maendeleo makubwa ambayo yanaonekana kuweza kufanya kwa wakati huo na kuhakikisha kwamba tunaacha alama, na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeweza kuwa sehemu kubwa ya mabadiliko ya KMC.
Kumbe KMC ulipandisha daraja.
Sikuipandisha daraja, ila wakati imepanda daraja, wakati inaanza msimu wa kwanza kwenye ligi, mimi ndio nimekuwa kiongozi.
Vipi wanasema fani ya ualimu ni kama fani ya matukio yote, pengine inaweza kakataa kwenye daktari tu, kwa sababu kule unatakiwa ukapasue ukafanya nini, lakini mambo mengi ualimu kama unaingia kila sehemu, umekusaidia kwa kiasi fulani kila sehemu kuwa dynamic.
Yeah, ukisoma education, nadhani kuna vitu vingi, ni kada fulani ambayo ni mtambuka, inaingia sehemu nyingi sana. Nadhani hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimeweza kufanya mimi kuweza kufit in kwenye sehemu nyingine kutokana na jinsi ambavyo kada hiyo inaruhusu wewe kuweza kuingia kwenye sehemu nyingi. So yes, kwa kiasi kikubwa sana imeweza kufanya mimi kuwa hapa kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukaingia kwenye fani nyingine bila kuwa na negative impact. Sana sana unakuwa na positive impact.
Ninaamini sana kwenye swala la kazi kuliko kwenye mapenzi. Wewe kwako likoje kwamba wakati kwa KMC inawezekana ofa ingetoka ya Simba, bwana njoo uwe meneja wa Simba, ingewezekana pia ungeenda huko, na kama ilivyo kwa Yanga. Vipi kwa upande wako?
Moja ya vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu ni kwamba hata katiba ya klabu imezungumza wazi kabisa kwa mfanyakazi yoyote ambaye atakuwa anafanya kazi kwenye klabu ya Young Africans lazima awe mwanachama wa Yanga, na mimi ndivyo ilivyo. So mimi kuja kufanya kazi Young Africans haikutokea tu kama bahati au ni kitu ambacho kimetokana pia na mapenzi. So inawezekana kama wakati huo ingetokea ofa ambayo ingetoka upande wa pili, kwangu mimi labda kwa wakati huo isingewezekana kutokana na mapenzi ambayo niko nayo kwa klabu yangu ya Young Africans. So that's why hii ilivyotokea hakukuwa na hesitation, hakukuwa na kusita.
Wala kujiuliza mara mbili. Ni nafasi ambayo naamini kila mtu anatamani kuipata kutokana na ukubwa wa klabu yetu, historia kubwa ambayo imekuwa nayo na jinsi ambavyo mabadiliko yaliyofanyika ya uendeshaji yanavyoendelea kuifanya klabu iwe kubwa zaidi na kwenye ngazi nyingi na kubwa zaidi Afrika.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba mapenzi ya Simba na Yanga yanawezekana yule ambaye ana mapenzi ya hizi timu kubwa, inawezekana akiwa kwenye uongozi kwa sababu ya mapenzi yake, anawezekana akawa na kadi mfukoni na kaendelea kuendesha hiyo taasisi, lakini ambayo inatakiwa awe fair.
Hapana. Mi naamini kwenye weledi bila ya kuwa na mapenzi. Mi naamini kwenye weledi. Ukiangalia wakati ambapo mimi niko KMC, tumefunga Yanga kama mara mbili mara tatu, na mimi to be honest ni by that time kama ungekuwa unaongozwa na mapenzi, watu wanaweza wakasema huyu anaweza akafanya. No, once unapokuwa kwenye majukumu mengine, mimi naamini sana kwenye weledi, kwa hiyo weledi unachukua nafasi yake. So kwangu mimi sidhani kama kuna kitu ambacho kitaweza kikaingilia kati, mapenzi yakaingilia kati yakafanya ukaharibu sehemu nyingine ambayo labda sio Simba au Yanga.
Lakini ulikuwa na uko KMC, lakini uko na kadi ya Yanga mfukoni.
Umenielewa pointi yangu niliposema kwamba unapokuwa mfanyakazi wa Yanga lazima uwe mwanachama?
Na unataka nielewe sasa vizuri.
Kwa hiyo sasa nakwambia wakati mimi nakuja Young Africans, mimi nina mapenzi ya Young Africans, lakini nilikuwa sijawahi kumiliki kadi. Lakini once nilipokuja sasa kufanya kazi ndipo ilipokuwa rasmi kwa mimi kumiliki kadi ya Young Africans.
Okay. Kwa hiyo manake mazungumzo na zungumzo ilikuwa sio mwana Yanga.
Alikuwa ni mwana Yanga lakini sio kwa yes.
Yani kwa maana ya kadi, yes. Unaamini kwamba kipato kinabadilisha mapenzi? Kwamba inawezekana mimi sieleweki niko upande gani, lakini nikasajiliwa au nikaitwa nikaambiwa niende nikafanye kazi labda Pamba ya Mwanza. Mwisho wa siku nikana mapenzi na Pamba kwa sababu Pamba wananipa kitu kizuri, wananiheshimu na mimi kuwa ni sehemu ya kazi leo nitumikie kazi kwa kiwango kile. Unaamini hivyo kwamba hata kwa wachezaji inawezekana akawa hakuwa upande huu, lakini kwa sababu kule ndo akameshafika anahudumiwa vizuri kule, mapenzi yake akabadilika moja kwa moja akawa huko.
Sasa linapokuja swala la wachezaji ni tofauti. Wachezaji wanafanya kazi kutokana na jinsi ambavyo wao wanakuwa wamekubaliana kimkataba na timu. Mara nyingi wachezaji hawaongozwi na upenzi wanachama kama ambavyo sisi tupo. Iko tofauti. So kwa wachezaji nadhani hiyo kesi ni tofauti. Lakini kwetu sisi viongozi nadhani kitu kama hicho kinaweza kikatokea. Lakini sasa inategemea sasa wewe unaichukulia vipi kazi yako, lakini pia ukinasibisha pia na mapenzi yako. So it's possible mtu akabadilishwa kutokana na kitu anachokipata. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikajizungumzia mimi. Hapana, sitaweza kubadilishwa, lakini mimi naamini katika kufanya kazi, katika kuwa loyal kwa club ambayo mimi naamini ni club ya maisha yangu.
Wakati unapigiwa simu na Yanga ya kwanza mnazungumza, pengine ikawa ni simu au ilikuwa ni mazungumzo, hebu bwana tuonane, mnazungumza mara kwanza kuhusiana na kwenda kujiunga Yanga. Ni nani ambaye alikupigia simu na mlizungumza kitu gani cha kwanza kabisa?
No, issue mara nyingi viongozi wa football tunakutana kwenye matukio ya football. So kwangu mimi haikuwa issue ya simu, lakini tulizungumza face to face baada ya kukutana kwenye moja ya matukio ya football, tukawa tumezungumza na rais akaniambia nia yake ya kutaka kuweza kufanya kazi pamoja. Baada ya hapo tukapanga miadi ya kuweza kukutana na kuweza kuzungumza. Akanielezea project ambayo ipo mbele, kwa maana ya nini ambacho anategemea kwa Yanga na mabadiliko ambayo yamefanyika. Mwisho wa siku tukaweza kukaa vizuri chini, tukazungumza, tukakubaliana na mwisho wa siku kazi ikaanza.
Kuna maneno ambayo pengine uliyapokea kutoka kwa wakosoaji. Kitu chochote chenye mafanikio lazima kikosolewe. Kuna maneno ya mtu kutoka CEO kwenda kuwa meneja ni kama kushuka cheo, kushuka thamani, lakini kwako iliingia vipi na inaende kuathiri kiasi gani?
Yeah, lakini mimi ninachoamini ni kwamba kwa sehemu ambayo mimi nilikuwepo ya kama mtendaji mkuu wa KMC, na kwa heshima na taadhima, ni sehemu ambayo mimi naichukulia kama sehemu nyingine kubwa ambayo nimeweza kunifanya mimi kuwa nilivyo, ni kwamba kuwa mtendaji mkuu KMC na kuja kuwa meneja Yanga ni vitu viwili tofauti kutokana na ukubwa wa club. Lakini pia mimi naamini katika kuweza kujifunza kila siku na kukua. Mazingira ambayo unaweza kuyapata KMC na Yanga ni mazingira mawili tofauti. So mimi niliona kama ni nafasi nyingine ya kuweza kukua, kufanya kazi kwenye taasisi ambayo ni kubwa, ambayo katika level ya ushindani kwenye bara la Afrika ni kubwa. So niliona kama nafasi ya kuweza kuendelea kujifunza zaidi kuliko cheo ambacho unaweza kuwa unakiona, lakini growth yako career wise inaweza isiwe ikaendana na kile cheo. So for me niliona ni nafasi nyingine ambayo naweza nikaja nikajifunza zaidi, nikaweza kupiga hatua kwenye career. That's why niliamua kuichukua haraka bila hata kusita, bila kujali position, kwa sababu naamini watu wanaamini kwenye kuwa na cheo kikubwa bila kuangalia nini ambacho wewe unakipata. So mimi nilikuwa sio pesa.
Hapo nazungumzia pesa sasa
No. Nazungumzia knowledge.
na value pia.
Yeah, unazungumzia knowledge ambayo utaweza kuipata pia, lakini na thamani ya kile pia ambacho kinaweza kupatikana. So ukiangalia knowledge wise, kija Yanga kuna watu ambao unafanya nao kazi ambao ni wa mataifa tofauti, ambao wamepiga hatua tofauti na ambavyo unaweza ukafanya kazi KMC. So for me nadhani ilikuwa ni nafasi ya kuichukua haraka kutokana na kile ambacho mimi nilikuwa nakiona, na mwisho wa siku namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimeweza kuipata kwa sasa hivi na kwa jinsi ambavyo tumeweza kuifikisha Yanga hapa ilipo. Naamini kile ambacho nilikifikiria kimeweza kulipa mpaka sasa hivi, na namshukuru Mungu na nategemea kupiga hatua kubwa zaidi ambayo tumeshaipiga kwenye misimu hii mitatu ambayo nimekuwa Yanga.
Kwa ufupi tu, hii nitaka uniambie tu kwa ufupi. Kazi ya CEO au mtendaji mkuu ni ipi hasa? Mtu ambaye anataka sasa hivi kwenda atamani kufikia ile nafasi ambayo kwa nayo KMC, ni zipi ambazo anatakiwa azifanye shughuli?
No, mtendaji mkuu ina maana wewe ndio unakuwa kiongozi wa shughuli zote za uendeshaji wa club. So unapoizungumzia club, shughuli zote ambazo zinahusu club kwa maana ya usajili, unazungumzia accommodation za wachezaji, unazungumzia mikataba, unazungumzia kila kitu kinachohusu club kwenye uendeshaji, wewe ndio unakuwa on top. So kwa mtu yeyote ambaye anataka kupata nafasi kama hiyo, lazima uone jinsi gani ambavyo sasa wewe unaweza uka mudu majukumu yote hayo, kwa sababu kuendesha club babu sio kazi rahisi. Ina stress zake, ina changamoto zake, lakini mimi naamini ni vitu ambavyo vinawezekana kufanyika, na siku zote ili ukue, ili uone umepiga hatua kwenye kazi ambayo unatakiwa kuifanya, lazima ukutane na changamoto, uone jinsi gani ambavyo una deal nazo, una react vipi kwenye changamoto, na mwisho wa siku kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. So kwangu mimi, anataka kuwa kwenye nafasi ya kuwa mtendaji mkuu wa club, anatakiwa ajipime, aone kama anaweza kutekeleza majukumu yote yanayohusu club, na mwisho wa siku achukue nafasi kama ipo, na hata kama kutakuwa na changamoto aone jinsi gani ambavyo anaweza kazi overcome. Mwisho wa siku ndio tunakojifunza ili tuweze kuwa bora zaidi kutoka leo na kuelekea kesho.
Ni kitu gani ambacho ukiwa KMC umeenda Yanga unakikumbuka mpaka dakika hii huwezi kukisahau kabisa? Ni tukio gani?
Kwangu mimi kitu kikubwa ambacho mimi nadhani naweza Kumbuka na kimekuwa kikubwa kwangu, nadhani ni msimu wa kwanza 2018-19 wakati timu imepanda daraja, ulikuwa ni moja ya msimu bora sana. Timu imetoka kupanda daraja, msimu wake wa kwanza kwenye ligi, tukamaliza nafasi ya 4 kwenye ligi, tukacheza nusu finali ya Azam Sports Federation Cup, tukaenda kucheza michuano ya kombe la shirikisho for the first time. Ni achievement kubwa sana ambayo mimi ninaishi nayo na ni moja ya vitu ambavyo ninajivunia. Lakini ukiachilia mbali hiyo, ni jinsi ambavyo tuliweza kutengeneza foundation nzuri ya KMC kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi unaiona iko stable kwa kiasi kikubwa, ikiwa na facility yake tayari kwa muda wa takriban miaka 6 sasa hivi. Timu ambayo imeshaweza kuwa na miundombinu ya kwake kwa maana ya uwanja ni moja ya vitu ambavyo mimi nikiviona na nikivikumbuka ninajivunia kwamba nilikuwa sehemu ya hichi ambacho kimeweza kufanyika sasa hivi na imeacha alama kubwa kwenye industry.
Wakati tukitoka hapo kwa KMC, meneja wa Yanga sasa hapo. Kazi ya meneja ni nini?
Ukiwa manager wa club moja, yani kazi kubwa wewe ni kuwa kiungo kati ya top management na technical bench. Wewe ndio una handle affairs zote ambazo zinahusiana na wachezaji wako pamoja na technical bench. So yale mambo yote ambayo yanahusiana na kazi za kila siku za timu, you are on top of it. Kwa hiyo unatakiwa ujue timu leo itakuwa wapi, kwenye mazingira gani, hali ikoje, wachezaji wako wakoje. Hivyo vyote unatakiwa ujue.
Jezi zimefuliwa.
Sasa hiyo ni kazi ya kit manager. Unaingia kwenye majukumu ya mtu mwingine.
Sasa sikujua kama unajua tu kwamba kuna kila kitu kiko sawa.
Jezi kufuliwa, that's a very, hiyo huwezi ukaihesabu kama ni kitu ambacho mtu unatakiwa ukijua, kwa sababu kuna watu ambao wanatekeleza majukumu ambayo yako under wao.
Okay.
Yeah, kwa hiyo so issue hizo. So lazima ujue vitu vyote hivyo, kocha ajue squad yake ikoje, nani ambaye yuko available kwa ajili labda ya training, kwa ajili ya matches. You are entitled kuhakikisha kwamba wewe una keep records za team kwenye michuano yote ambayo inashiriki. So kuna vitu vingi ambavyo vina surface hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba manager you are taking care of it na kila kitu kinaenda sawa.
Kuna kitu ambacho kwa meneja anakutana nacho. Kuna naamini hilo pia litakuwa liko chini yako, migogoro ya wachezaji. Wale ni binadamu, inafikia hatua huyu haelewani na huyu, amekofishana kwa ajili ya hiki na hiki na hiki. Ushakutanaga na hiyo situation ndani ya Yanga?
Hapana, kwetu sisi tunaishi kama familia na changamoto za aina hiyo hatujawahi kuzi experience. Kwa upande wangu mimi, kwa muda ambao nimekuwa Yanga, sija experience.
Yanga amekuwa na safari nyingi sana za nje kutokana na ushiriki wa mashindano, na wewe lazima utangulie au uweke mazingira mazuri ya kuona timu itakuwa katika mazingira gani. Ni nchi gani ambayo ulipata changamoto sana kama meneja kuhakikisha mambo yako yanakaa sawa sawa?
Kwa utaratibu wa klabu yetu ulivyo, issue ambazo zinahusiana na kupanga jinsi ambavyo timu inasafiri na inakofikia hayako chini yangu. Kuna team coordinator ambaye yeye ndo anadili na issue zote hizo ambazo zinahusiana na safari na jinsi ambavyo timu itakuwa inafika pindi ambapo tunakuwa away, whether ni kwa ambaye yuko nayo.
Na kwa namna moja ama nyingine una majukumu ambayo unaweza kuelezea watu, kwa sababu unaposema meneja wa timu umezungumzia angalau kifupi tu, si ndio? Lakini angalau kumwelewesha yule mtu ambaye naye anatamani kufika hiyo nafasi ambayo amefika, anaweza akaiendo vipi? Ni vitu changamoto gani ambazo unaweza kuwa unakutana nazo?
Hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto, lakini itategemea ni nini ambacho kimetokea kwa wakati huo. Kitu ambacho nadhani mtu anatakiwa awe tayari ni kuona jinsi gani ambavyo anaweza akahandle changamoto yoyote ambayo inaweza ikajitokeza kwenye kazi yake. Mimi naamini hata wewe kwenye kazi yako kuna changamoto ambayo unaipata. So mazingira ya changamoto yanatofautiana kutokana na eneo la mtu ambalo anafanyia kazi. So kwangu mimi kuna jinsi ambavyo na handle issues ambazo zinatokea ambazo ni za kawaida pindi ambapo kunakuwa na kundi la watu, lakini hakuna kitu kikubwa ambacho kimeshatokea ambacho unasema kimeleta shida kiasi ambacho tumeshindwa kukihandle. No, the way ambavyo unaona Young Africans ina mafanikio ndani na nje ya nchi inatokana na jinsi ambavyo tunafanya kazi, jinsi ambavyo tunaishi. So mafanikio yanaenda sambamba na lifestyle ya kila siku ya timu. So unavyoona hali ya mafanikio ndio hivyo hivyo ambavyo inatokea. Mafanikio yanavyokuja ndio hivyo hivyo ambavyo unajua hapa ndani Pana usalama.
Walter, unazungumza lugha ngapi?
Mimi nazungumza lugha mbili kwa ufasaha, Kiingereza na Kiswahili.
Ambazo ni ipi na ipi? Kuna walimu ambao Nabi kama sijakosea, kwa upande wa Kiingereza hakuwa vizuri sana, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wao Kiingereza hakipo kabisa, wao ni Kifaransa na lugha zingine. Kama meneja, changamoto kama hizo, anahitaji kitu fulani, unafanyeje angalau mambo yaende vizuri, kwa sababu najua wewe ndio kiungo kikubwa sasa
Ndio maana nimekwambia naongea lugha mbili kwa ufasaha, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ambazo zimekuwa common kama Kifaransa, tuna basic knowledge ambayo, I mean, nina basic knowledge ambayo tunaweza tukaelewana na kuhakikisha kwamba pindi ambapo mtu anahitaji kitu fulani tunaweza kuwasiliana. Kwa hiyo kuna basic knowledge ambayo ipo ambayo unaweza ukawa accommodate watu wa Kifaransa, of which kwenye timu ambayo tuko Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili ndio lugha ambazo tunazitumia. Yes.
kwenye nafasi yako ya kazi yako na idara ya habari ya Yanga, mnakutana kwenye mazingira gani katika utendaji wenu wa kazi?
Tunakutana kwenye mazingira mengi kwa sababu kama ambavyo unajua, sisi kama football team chochote ambacho kinahitajika kwa ajili ya kupelekwa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga lazima kipite idara ya habari. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kinatokea upande wetu, kwa chochote ambacho kinatokea kwa upande wetu, mimi niko entitled kuhakikisha kwamba nafikisha taarifa kwa meneja wa mawasiliano na habari, yeye kwa ajili ya kupeleka sasa kwa public. Kwa hiyo kwa issue yoyote ambayo inahusiana na wachezaji, kama ni ugonjwa, I mean kama ni majeruhi, kama ni kitu chochote ambacho kinahitajika kupelekwa kwa public, mimi niko entitled kuhakikisha kwamba taarifa inatakiwa ifike kwa meneja, I mean kwa meneja wa mawasiliano wa club, yeye aweze kuhakikisha kwamba anaipeleka kwa public.
Tofauti wa sasa hivi na mameneja wa sasa hivi na wale wa zamani, kama kuna tofauti kidogo, kuna kipindi mameneja walikuwa wanaweza kutoa taarifa moja kwa moja. Unaweza ukampigia simu meneja akakwambia kuna majeruhi kiasi fulani. Yanga imekaje sasa hivi kwamba wewe huwezi kutoa kabisa au mpaka uruhusiwe na nani?
Ni utaratibu wa klabu ambayo tumejiwekea, ndio maana sasa kuna msemaji wa klabu. Sasa yeye hatuwezi kuwa na msemaji alafu kuna mtu mwingine akaweza kuzungumzia. Ndio maana ya kuwa na mabadiliko haya kwenye taasisi ambayo ni muhimu sana, ili kuwe na channel ambayo inahitajika kuhakikisha kwamba inatoa taarifa. Ni kawaida ili kusiwe na mgongano wa taarifa ambazo zinatokea, lazima tuwe na njia moja ambayo sisi hii ndio tutakuwa tunaitumia. Kwa hiyo kwa upande wetu ni utaratibu ambao tumejiwekea kuhakikisha kwamba meneja wa habari na mawasiliano ndiye mtu ambaye anatoa taarifa. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko, mimi nitakuwa informed kama nitahitajika mimi kuzungumza badala yake kwa ajili ya kutoa taarifa fulani ambayo inaihusu timu.
Nikushukuru sana Harrison. Pengine kama una chochote cha kuzungumza, kwa sababu wewe bwana ni kiongozi na una vitu vingi ambavyo watu wanategemea vitoke kwako.
Mimi kwa kweli na amna jipya ambalo nitahitaji kulizungumza. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba sisi kama vijana, nadhani ni kama ushauri ambao nautoa kwa sisi vijana ambao tuna passion na industry ya football especially, ni kuhakikisha kwamba tunaitendea kazi hii tasnia, kwa sababu ni tasnia ambayo kwa kiasi kikubwa sana inaajiri vijana wengi kwenye engo mbalimbali. Kama nyie mkiwa wanahabari mmespecialize huku kwenye football, ni kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa kuona jinsi gani ambavyo tunashirikiana. Sisi ambao tuko kwenye uongozi, wachezaji, kila mtu ana nafasi yake kuhakikisha kwamba tunaweza kuipeleka hii tasnia mbele. So kila mtu ambaye yuko kwenye nafasi tofauti ambazo zipo kwenye tasnia ahakikishe kwamba anaitendea kazi, na kwa mtu ambaye anataka kuingia aingie kwa miguu yote akiwa anajiamini. Sisi tuko huko ambao angalau tuna uzoefu kidogo tuweze kupeana support, na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekilenga cha kupeleka tasnia mbele kinafanikiwa.
Walter Harrison, nakushukuru sana.
Asante.
Naam, nilikuwa napiga story na Walter Harrison ambaye ni meneja wa klabu ya Yanga. Tumezungumza mengi sana. Tutakuwa nafahamu kuhusiana na jinsi ambavyo Yanga anafanya vizuri. Basi ukiona mambo mazuri yanafanyika Yanga, basi nyuma yake kuna mtu ambaye anahakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Wakati wote na wasaa wote subscribe basi ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Chao.